La Kipofu. Mwandishi ni Mohamed Mwengo. Mimi jina langu ni Lukman Fafa. Nambari yangu ya simu ni 0777 444 733. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno lenye maandishi mekundu lililoandikwa subscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Simulizi hii imedhaminiwa na Nasco Mobile Phone Zanzibar. Ni fundi wa kutengeneza simu za iPhone aina zote. Anapatikana Michenzani katika jengo la Thabit Kombo. Nambari yake ya simu ni 0779 592161. Pia imedhaminiwa na Black Boy. Huyu anauza viatu vya sendo aina zote ambavyo ni original. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Agre na Kongo, jirani na jengo la Simba. Nambari yake ni 0653 97 12 29. Bila kumsahau Kadir JB Tools Machine. Huyu ni bingwa wa kuuza mashine aina zote. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Lindi. Nambari zake ni 0716 08 1650. Kumbuka simulizi yetu inaitwa Penzi la Kipofu, na hii ni sehemu ya 9 ya simulizi hii. Baada ya kufika pale hospitalini, alizunguka wodi mbalimbali. Mwisho akafika wodi aliyolazwa Rebeka. Akaanza kutoa pole kitanda kimoja baada ya chingine, aliombea dua wagonjwa. Aliendelea na zoezi lile, lakini alipofika kwenye kitanda cha Rebeka akastuka kidogo. Aliposogea hadi kwenye kitanda alicholala Rebeka, hapakuwa na mtu hata mmoja, si baba yake wala si mama yake. Alikuwa Rebeka peke yake. Alimsalimia, "Vipi hali yako binti?" "Ndiyo hivyo hivyo." "Pole sana, kuumwa ni sehemu ya ibada, hivyo mshukuru Mungu kwa yote." "Sawa, naomba unisaidie kunipa maji ya kunywa." Alitazama pembeni, hapakuwa na maji. "Ngoja nikakuchukulie." Kijana Ahmed akashuka chini haraka haraka, akanunua maji na kupanda nayo hadi kwenye wodi aliyolazwa Rebeka. Alipofika akagundua kuwa yule binti hakuwa na uwezo wa kuona. Akamshikia chupa na baada ya hapo akaanza kunywa yale maji. "Msaidizi wako yuko wapi?" Alinyamaza, kisha akajibu, "Mama na baba wameenda kutafuta watu watakaojitolea kunichangia mimi damu. Nina tatizo la kukauka damu kila ikiwekwa." Kabla hajaendelea kuhoji, walinzi wa hospitali walifika na kuambia watu muda umeisha. Kijana Ahmed alitoka huku kichwani mwake akiwa ametawaliwa na mawazo mengi sana. Alirudi nyumbani kwake akiwa hana raha. Picha ya Rebeka ikawa inamrudia mara kwa mara kichwani mwake. Alitamani masaa yaende mbio ili kesho tuifike aende akamwone tena Rebeka. Baba na mama yake Rebeka walifika pale hospitali wakiwa wamepata vijana kadhaa wa kutoa damu. Walifika kwenye kitanda wakamkuta Rebeka akiwa na tabasamu. Wakatazamana, kisha wakavutana pembeni. "Mke wangu, ile sio ishara nzuri kwa mtoto wetu. Unajua watu wengine mauti yakikaribia huwa wanatabasamu." "Mume wangu, acha fikra hizo." Basi wakarudi kwa mtoto wao. "Mama, sasa nahisi tumaini la kuishi limerudi." Baba na mama wakatazamana. "Kwa nini?" "Kuna kijana amekuja kunitembelea na ameniombea dua. Moyo wangu nimeuhisi mwepesi sana. Natumaini kesho atakuja tena." "Sawa." Vijana wakatolewa damu na kuongezewa Rebeka. Saa 12 asubuhi, baada ya kumaliza ibada, kijana Ahmed moja kwa moja hadi hospitalini, na wodi ya kwanza ilikuwa ni kwa Rebeka. Alipofika alimkuta mama Rebeka akiwa amejinamia. Akamsalimia na kukaa pembeni ya kitanda alicholala Rebeka. Baada ya kukaa akamsalimia Rebeka. Baada ya kuisikia ile sauti, Rebeka akatabasamu.
Mama, huyo ndo yule kijana aliyekuja jana. Sawa, karibu baba. Asante. Natumai jana mlipata watu wa kutoa damu. Ndiyo. Kwa hiyo tatizo limeisha? Baba, hili tatizo haliishi. Kila siku walipa watu waje kutoa damu, maana mgonjwa wangu anapoteza damu kila siku. Poleni sana. Je, naweza kumtolea damu na mimi? Itakuwa ni jambo la kheri baba kama utamsaidia. Sawa. Baada ya kuambua hivyo, akafanya utaratibu wa kutoa damu. Baada ya kufanikisha, akaaga na kuondoka. Madaktari wakaja kuitundika ile damu. Baada ya muda, zoezi likakamilika. Wakamwacha Rebeka apumzike. Siku ikaisha. Siku iliyofuata madaktari wakaja kumpima damu Rebeka ili wajue imepungua kwa kiasi gani. Baada ya kupima, majibu yaliwashangaza. Je, unajua ni majibu gani? Na hapa ndio mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Penzi la Kipofu. Usiache kufuatilia sehemu ya 10 ambayo ni ya mwisho wa simulizi hii. Jina langu ni Lukman Fafa.